Kabla hujaondoka nikuulize hili swali. Tulikuwa tunasoma wote studio pale. Kauli ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Mzee Eliud Mvela, yeye amesema kwenye hili sakata la Yanga na Mohamed Damaro anashangaa pale. Amenukuliwa Mzee Eliud Mvela kwa heshima, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, sasa hivi amestaafu. Anasema ameiona timu inawashitaki Yanga. Sasa yeye anashindwa kuelewa wanawashitaki Yanga kivipi, kwa sababu utaratibu upo wazi kwamba Yanga hawatoi hati yoyote ambayo inahusiana na masuala ya uraia wala kumuhusisha mchezaji kumhalalisha akacheze. Kama kuwashtaki labda Simba, washtaki TFF. Kwa hiyo kwenye hilo akahitimisha pale. Kwenye hilo Mzee Mvela amesema Yanga hawana kosa, kwa maana yake Mohamed Damaro ni Mtanzania halisi, na akauliza swali kwamba mbona imekuwa leo na si kipindi wakati Damaro yuko Singida Black Star, wakati toka huko alikuwa anacheza na tayari amepitishwa.
Sasa wakati anaongea hayo maneno, anaongea kama mshabiki wa klabu ya timu fulani au anaongea kama kiongozi ambaye alishawahi kuhudumu kwenye hiyo sekta ambaye ya hadhi na wachezaji pale TFF?
Wewe unamfahamu mzee?
Namfahamu vizuri, ndio maana nimeuliza. Wakati anaongea hayo maneno ukimsikiliza, anaongea kama kiongozi, anaongea kama mshabiki au anaongea kama mdau wa soka kwenye hapa kwenye ardhi ya nchi.
Ameulizwa swali kama yeye experience yake kama mwenyekiti wa zamani wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Haya, yani mazungumzo yake binafsi mimi siyaelewi, naona kama yana question mark, yani kama ana alama ya kuuliza yani. Kwa sababu ameuliza kwamba Simba wanaishtaki shirikisho, wanaishtaki Yanga ama vipi? Mara anauliza mara kwa nini Simba kuibua maswali wakati yuko Singida? Kwa nini wameibua maswali wakati yuko Dar es Salaam Yanga Africa?
Jibu, kwa nini sio Singida?
Sasa kwa hiyo hawapangie sasa. Kwa nini hawajaibua maswali wakati yuko Singida? Unaweza kuwapangia kwa sababu wakati yuko Singida si ndio alikopewa uraia? Au uraia amepewa akiwa wapi? Si amepewa uraia akiwa Singida. Sasa Simba walikuwa hawajathibitisha kama kweli ni raia wa Tanzania. Wamethibitisha kuwa raia wa Tanzania alivyokuja nyuma mwiko dirisha dogo na kuonekana kwamba ni mzawa, ndipo hapo walipoanza kuzua maswali. Kumbe tayari hiyo ashakuwa raia, sababu raia alipewa kule. Kwa nini Simba waanze kujaji kule wakati ndio alikopewa uraia? Amepewa uraia, akitoka sehemu moja kwenda nyingine ndio watu wataanza kujaji, kumbe kweli ashakuwa raia. Na majibu ndio yamepatikana kwamba yule tayari kashakabidhiwa uraia wa Tanzania, ni Mtanzania halali. Kama Mtanzania halali, tunasubiri na kuona sasa Simba hicho alichokisimamia kukipeleka pale kwenye hiyo kamati ya wachezaji, hadhi na wachezaji pale TFF, si ndio? Ambaye kikao cha kwanza Yanga hakuhudhuria. Mbona Mvela hakuuliza kwa nini Yanga hawakuhudhuria kikao? Kwa nini Damaro hakuhudhuria kwenye lile shauri? Mbona hilo swali sikusikia kuulizwa? Na sikusikia kuongea.
Hawakufika Yanga. Kumbe Yanga hawakufika.
Taarifa zilitoka, kuna mchambuzi mmoja ametoa taarifa kwamba Yanga, ana hata yule wakili wa Simba amesema Yanga hawakuzuia, si alionekana pale kafika kuhusu lile shauri, na maana Yanga hakupewa taarifa kama kuna shauri pale TFF.
Hiyo ya wakili wa Simba sawa.
Tunaipata hiyo.
Alisema kwamba klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Mohamed Damaro hawakufika kwenye.
Si hawakufika. Maana yake taarifa ambazo zinavyosema kwamba walichelewa kupewa taarifa. Ina maana wakili wa Simba kapewa taarifa kwa wakati, lakini upande wa Yanga na mchezaji hawakupewa taarifa kwa wakati kwenda kwenye lile shauri. Inawezekana. Yaani ukiwa na akili zako ziko sawa sawa, hiyo taarifa ukipewa tu uipambue, uiangalie imekaa kwa marefu na mapana, kweli nina uhakika. Maana yake wanaikimbia ile kesi ngumu. Ndio maana wanatafuta namna. Sasa wanatumia kama hao kina Rudi Mvela kwa sababu ashai kutoka hapo. Na yeye mwenyewe alishindwa kesi ya Bernard Morrison, alitaka kuwapa haki Yanga. Lakini mwisho wa siku ya alikuwepo madarakani, muda huo alikuwepo madarakani.
Kwani kipindi kile kwenye issue ya Bernard Morrison mwenyekiti wa kamati ya sheria alikuwa ni Mzee Mvela?
Atakuwa ndo yeye, kwani kastafu juzi tu, atakuwa ndo yeye Mvela ndio alikuwepo. Ile kesi ilikuwa anaishindwa ile. Kila siku nendeni leteni document. Nendeni hivi document ngapi? Document ni tatu tu, ya Yanga moja, ya mchezaji moja na ile nakala ambayo mmepeleka shirikisho. Inakuja pale mnaainisha tu. Sasa ile kesi hata mjumbe wa nyumba 10 sana maliza ndani ya dakika 10 tu. Wewe hapa ulikosaini umefutafuta, huu sio mkataba. Hewa kitambulisho kinafutwa futwa. Ukifutafuta hicho fake hicho. Sasa ukifutafuta kuna nini? Eti wewe iliingia maji si na nini? Kwa hiyo Yanga walikuwa wanataka wapewe ushindi. Sawa, mchezaji anyimwe haki yake. Lakini mchezaji ndio maana kaitwa wakili msomi. Kasimama imara siku tatu watu wamefunga Ramadhani lakini kashinda kesi. Mali halali ya klabu ya Simba, Bernard Morrison anatamba namna hii. Old Mvela ndo alikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Lakini mwisho wa picha wakaomba nakala waende kasi.
Ni
Wakaenda kasi. Kuna katambulishwa kwenye siku ya Mwananchi mchezaji wa 28. Lakini mwisho wa siku kacheza Simba na kule wamefeli. Na wakili kajiuzuru.
baada ya hiyo kauli ya mwenyekiti Mzee Mvela, ukisoma komiti watu wengi wanaonekana kama tayari kwamba mpaka sasa Yanga anaongoza 3 Simba 0.
Sawa, kama Yanga anaongoza tatu, si tunasubiri kwani shauri lishasikilizwa? So wamelikimbia shauri pale makao makuu ya mpira pale TFF. Sasa tunasubiri wakanyage pale. Alafu tuone kama anaongoza 3 au goli 8. Tutaona pale ukaenda kusikiliza ile shauri kwa sababu Simba wao hawacheki na mtu. Simba wao wanacheka na kanuni na sheria za mpira wa miguu, kwa sababu ukija kwenye kanuni ndio inakuja kuwahukumu Yanga. Kwa raia sio tija. Kanuni inasema kwamba wachezaji wa kigeni wangapi? Sio 12. Sasa Yanga wana wachezaji wangapi? Maana watasoma 13. Wakisoma 13 na kashashiriki kucheza ligi, maana lazima waliwe kichwa. Na sio wao, na wale watoto wao pia wanaliwa kichwa, sababu mzunguko wa kwanza kacheza kule. Maana anaanza kuliwa kichwa yule na huyu analiwa kichwa. Lakini shirikisho na hiyo kamati wakishindwa kuliamua hili jambo hapa, Simba wakiomba nakala watu wakidondoka kasi. Kasi hawacheki na mtu. Sawa? Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani, mpira wa miguu barani Afrika, Kafu kashajiuzuru, nadhani taarifa unazo. Kajiuzuru kwa sababu gani? Baada ya kusikia kwamba Senegal wameenda wapi? Kule. Kule hakuna kuchekeana kule. Kule unanyonyolewa, kashushwa Juve. Au Juve ya kushushwa, kibibi kizee cha Tulini. Si kimeshushwa daraja. Sasa we nani? Eti watu wanasema oh, haiwezi tukakatwa point. We nani usikatwe point? Kuna mdau mmoja alikuwa chombo kimoja cha habari juzi, sitaki kukitaja jina, sawa? Alikuwepo hapa anasema kwamba ukiona sisi tumekatwa point na ligi inakufa hapo hapo. We nani ligi ife hapo hapo? We kama nani? Kwa hiyo hata haya maswali anayouliza Mvela ni maswali ya kishabiki. Sio kama yeye kiongozi alipita pale. Kama yeye kiongozi kesi ya Bernard Morrison siku tatu. Kwa nini asiamue siku moja tu akamaliza? Kwa nini watu wamefunga Ramadhani siku tatu? Asitudanganye. Kuna kesi nyingi wachezaji hapa wanafanyiwa mambo mengi lakini yeye kashindwa kuziamua. Kwa hiyo binafsi yeye atulie, muda wake ushaisha, atuachie watu wa mpira tuzungumze mpira. Akitaka kuongelea ushabiki azungumzie ushabiki na akae upande wake, mimi timu fulani. Tumjue, tujuane yani.
Tunaokoa muda. Naokoa na muda wako. Naokoa na muda wako Mnandi. Kwani katika hali tu ya kawaida, wewe unafahamu Yanga ina wachezaji wangapi wa kigeni?
13. Nafahamu wana wachezaji 13 kwa sababu huyu mimi binafsi bado sijahakikisha kwamba ni raia kweli wa Tanzania kule kasha uhamisho wake FIFA umekamilika.
Lakini ligi ukisema Yanga na wachezaji 13, ligi hairuhusu.
Kupewa uraia hapa kawaida sio tija. Si ndio maana nimekwambia, kwani Simba wamesimamia wapi? Simba wamekamata pabaya. Yaani ukitaka binadamu kumkamata mshike kiunoni. Ukishamshika kiunoni anaondoka, ndio engine hiyo, ataondoka wapi? Shika kiunoni tu, shughuli imeisha. Sisi tumewashika sehemu mbaya hawa. Na ndio maana wamekimbia shauri na bado watakanyaga kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo kama Mvela unataka kutoa msaada, toa msaada kwao waliokuwepo madarakani saizi kwenye hiyo sekta ambayo wewe umepita, ili wakusaidie waiamue hiyo kesi. Lakini mimi naamini hiyo kesi ngumu na sisi tunayo. Mimi naamini wanasheria wa Simba kaenda pale, tuna mambo mengi ya kufanya saizi. Sisi tunawainia ubingwa saizi. Sawa, kama hivyo tuna mambo ya viwanja vya kujenga. Kwani tusifocus kwenye hayo mambo mengine? Ukiona Simba wanaing'ang'ania kesi, hawana kwamba waweze kesi ya kijinga wangeweza kuing'ang'ania. Washaichungulia kwa marefu na mapana kwamba Yanga hii hachomoki. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kuisolve hii. Hii hamwezi kuisolve baba. Labda Simba waamue tu kuachia hii. Lakini mimi nawaomba kama mmeianzisha hii Simba, msiache hii, malizaneni nao. Sawa? Kwa sababu hapa hii ikienda kasi, wale Karia na grupu lake unajua wanaliwa kichwa. Hawaponi. Sawa, pamoja wao sio wenye mamlaka kufuatilia zile document huko. Lakini kama umeidhinisha acheze bila kuangalia kwa marefu na mapana, alafu kesi umeletewa umeshindwa kuiamua, ikifika kule tu wanaanza na wewe ambaye umeshindwa kwenye kamati zako. Ndio wataanza napo. Sasa Karia atakubali? Akaliwe kichwa kasi, na kati saizi kashakuwa rais bora wa shirikisho kwenye taifa hili, umletee masiala. Na kati anapata uongozi kasema kabisa sina mpango na ligi yenu. Maana unajua kaja kikatili, kauli ya kikatili. Yaani hana mpango na ligi, kati ndo kiongozi wa shirikisho. Una mpango na ligi, una kazi gani hapa kwenye shirikisho? Kazi zako sikusimamia mashindano yote hapa. Kwa nini useme huna mpango na ligi yetu? Na kati juzi kazungumza kule, mwamuzi akizingua yeye anapita nayo. Wakati kasema hana mpango na ligi yetu. Sasa asubiri sasa hii Simba hapo isipoamuliwa, twende huko mbele ndio utajua kama wanapona ama hawaponi. Wao wasema wanaongoza alama 3. Lakini sisi tunasema ngoma bado nyau nyau. Muda wote.
Lakini si uliona Ally Kamwe ameposti pale anasema 2027 AFCON Damaro atakuwepo
Ah, sawa, mwache awepo tu 2027. Mbona kama Mtanzania mbona kuitwa juzi hapa wenzako wamecheza, yeye mbona kabaki hapa?
kama Mtanzania.
Kama mgala inda kutogwa tu yuko mtaani hapa. Anauza vitumbua. Wenzake wameenda kucheza kule Kigali. Yeye mbona hayupo, alikuwa anauza vitumbua tu hapa mtaani. Sasa tusiwape watu tu ili mradi uraia. Tumpe mtu uraia ili aje kulisaidia taifa. Taifa hili halina ziki na Watanzania. Tuna Watanzania milioni 61. Ana faida gani sasa?
Damaro hana uwezo.
Kama kaitwa awe Mtanzania manake ni mchezaji aje kusaidia national team yetu. Mbona kuitwa kusaidia national team yetu?
Lakini si unamuona unaona ni mchezaji mwenye uwezo.
Anauza vitumbua. Mcheza lafu tu ana uwezo gani? Mcheza lafu tu ana uwezo gani? Kwani juzi alitumikia kadi 3 za njano hapa kwa ajili ya kucheza cheza lafu kila siku. Yule mcheza lafu tu hana faida yoyote. Ili mradi tu kupeana peana uraia. Wewe si bora wape kina Seti wa ulao. Mkulia yule. Yule mkulia kabisa mtu wa Musoma, mpe uraia mtu kama yule. Na yule taifa analisaidia. So yule Libasse Gueye mpe uraia. Ndio anataka kubaki hapa. Siende kwao Senegali, abaki hapa. Ndio wachezaji wa hapa uraia. Sio nampa mtu anacheza cheza alafu nampa uraia. Wa nini sasa? Ana faida gani? Ni kujaza jaza wingi. Lakini mimi nawaambia Simba kazeni hapo hapo.
Namalizia swali langu la mwisho na tuondoke Mnandi. Ikitokea ukasikia kwamba Yanga ameshinda shauri la Mohamed Damaro, mshindi ni Yanga.
Wakishinda si jambo jema? Maana watakuwa wametimiza vigezo, kwa sababu Simba anapong'ang'ania ni kule dokumenti za FIFA. Je, anasoma kutoka Guinea kwamba sasa hivi ni Mtanzania? FIFA wanatambua hilo. Lakini ninachokiamini si FIFA bado wanatambua kwamba yule ni raia wa Guinea. Kwa sababu naamini hajawasilisha hizo dokumenti. Ndio hapo Simba walipopakamata, na ndio maana wamelikimbia ile shauri kutokutokea, sio kwamba hawajapewa taarifa kwa wakati, ni uongo. Haiwezekani shauri linajulikana tarehe fulani wewe usipewe taarifa kabla. Ni uongo. Wameogopa kwamba akija pale itakuwaje? Ndio wanaandaa ile gunia la wanasheria ile. Ili waende pale wakaende maandamano. Sasa pale hatutaki maandamano msimu huu. Msimu wale mimi nakwambia ikifika tarehe 20 mwezi wa 4 Simba bingwa. Tarehe 20 mwezi wa 4. Si ndio leo tarehe 1? Bado tuna siku 19. Simba utasikia anatawazwa kuwa bingwa. Akitawazwa kuwa bingwa utasikia wanafanya maandamano kila kona. So wanasema kwamba wakikatwa pente wacheze ligi, tuwaone sasa wakimbilie Zanzibar. Nendeni mkacheze Ndondo Cup. Ligi mtuachie kwa sababu msituharibie mpira. Fuatieni protocol za mpira. Huku unaweza kuniambia kwamba hao wanaweza kuchomoka kwenye kesi. Simba waamue tu.
Kwa hiyo sasa okay, kwa namna nyingine ikitokea Yanga akashindwa,
Akishindwa si ndio maandamano tena ataendelea, hiyo bodi ya ligi itavunjwa siku hiyo hiyo, hiyo kamati itapigwa mateke, wote watapigwa mateke mpaka nyumbani kwao. Wajiandae sasa hizi. Kwani unafikiri wamegomea kuhudhuria siku ya kwanza? Sasa hiyo siku nyingine iliyopangwa inawezekana wasitokee tena. Kazi ipo. Yaani mimi nakwambia kwenye hiyo kesi hakuna masiala, kazi ipo.
Kwa hiyo itabidi michezo yote ambayo Damaro kacheza
yote na takriban michezo 7 amecheza. Tukipiga tathmini sasa hivi Yanga na pointi 38, si ndio?
Michezo 7 maana yake 7 mara 3 21. 7 mara 3
Pointi 18 watakatwa. Pointi 18 na zile pointi zao 38, maana ukitoa wanabaki na pointi 20. Wanaenda kugombania playoff. Yanga yani. Msimu ujao waoni kimataifa. Playoff kwa wanaenda kugombania huko. Kuto kushuka daraja. Yaani mwaka huu maajabu, ligi itakuwa wanagombania kule kucheza playoff, nani acheze playoff?
Yanga na KMC wanakuwa
Hiyo ndio itakuwa maajabu. Watu wanasema walibeba Simba ilitaka kushuka daraja mwaka 88. Sasa mwaka huu sasa mnaenda kucheza playoff. Huu ni mwaka wenu kwenda kucheza playoff. Kama mliwaongopea watu mlitubeba na kati tuliwakanda chuma 2-1, alafu mnatangaza tuliwabeba, sasa mwaka huu mnaenda kugombania playoff. Yaani mtake msitake playoff inawahusu.
Bwana Mnandi, shukrani sana.
Asante sana.